Ni kwamba Eden Hazard anajutia kutua katika klabu ya Real Madrid au la? Hii ndio kauli ambayo ameizungumza baada ya kutua katika klabu ya Real Madrid, lakini maendeleo yake yakiwa sio mazuri kama ambapo ametoka katika klabu yake ya zamani ya Chelsea. Lakini baadhi ya mashabiki wa Chelsea walionekana kutoridhishwa na kile ambacho amekifanya Eden Hazard, lakini Hazard bado ameonekana kuipenda sana klabu hiyo ya mabingwa hao wa UEFA Champions League mara moja katika ligi ya Uingereza. Bwana Hazard baada ya kutua Real Madrid maendeleo yake yalionekana kutokuwa mazuri, lakini hii ndio ilikuwa comment yake kuhusu kutua katika klabu hiyo, kwa sababu kila msimu ambao alikuwa Hazard anacheza Chelsea basi alikuwa ni mwenye kufanya mambo mazuri, lakini imekuwa tofauti baada ya kutua Real Madrid kutokana na majeraha ambayo yanamkabili. Hata kama akipona basi anaweza akapata mechi mbili au tatu na kuweza kupata majeraha mengine, na hii imempelekea mpaka kutoa komenti hii kuhusiana na msimu wake wa kwanza. Hazard, haya ndio ambayo ameyazungumza. Msimu wangu wa kwanza katika timu ya Real Madrid ulikuwa ni ufahamu, lakini kila kitu sio kwamba kinakwenda kupotea. Ni msimu ambao inabidi nijifunze kile ambacho kimetokea, lakini inabidi nijaji katika msimu ambao unafuata ndio niweze kutoa comment yoyote. Hii ni juu yangu kuweza kufanya mazuri katika msimu unaofuata. Hayo ni maneno ya Eden Hazard baada ya kuzungumzia msimu huu katika klabu yake ya Real Madrid na kutua hapo kuonekana kutokuwa na kiwango kizuri. Lakini pia amesema msimu huu kweli ulikuwa ni msimu wa kijinga sana kwake, lakini haiwezi kumaanisha kwamba kila kitu kinakwenda kupotea, ikimaanisha kiwango chake na kile ambacho pia amekifanya Chelsea kwamba hakitaonekana tena Real Madrid. Hapana, msimu huu ni msimu wa kujifunza na watu waanze kutoa comment kwenye msimu ambao unafuata. Kwa hiyo yeye ni jukumu lake kutengeneza tena kiwango chake katika msimu unaofuata. Je, wewe unaniambiaje hapo mwanamichezo? Kiwango cha Hazard kimeisha au la? Niambie hapo, kuna uwanja wa comment. Dondosha comment yako kuhusiana na hili, naweza kupita nalo hapo baadaye. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula. See you next time. Push la kutosha limetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tukuongezee. We out yo.